Muislamu kwenye swala yake yote nzima, yote nzima, anazo sehemu nne tu ambazo ndio lazima atamke. Sehemu nyingine zote kwenye swala kutamka ni sunna. Ukitamka umepata thawabu, ukiwacha swala yako imesihi. Sehemu nne tu, na hizo sehemu nne hizo ndio Muislamu ajifunze hizo kwenye matamko ya swala, ajifunze hayo mambo mane, na hayo nakutajia, ila atakufundisha huyu bwana. Jambo la kwanza la lazima la kutamka kwenye swala, lazima utamke, linaitwa takbiratul ihrami. Takbiratu al-ihrami. Takbira ziko mbili Waislamu, kuna takbiratul ihrami wa takbiratul intiqali. Takbiratul intiqalia ni zile takbira za kuhama sehemu kwenda sehemu nyingine. Unarukuu sema Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida Allah, zile ndizo takbiratul intiqalia, zile sunna, zile sio lazima. Takbira ya lazima ni hii ile ya kwanza baada ya kunuia. Ukishanuia usalli fardha al-isha lillahi ta'ala, Allahu akbar, hiyo lazima, ndiyo kitu cha kwanza cha lazima. Babangu, unanielewa? La pili la lazima linaitwa suratul Fatiha. Suratu al-Fatiha, lazima anayeswali asome suratul Fatiha, yani alhamdu. Nashukuru hii umesema, nimeijulia hapa hapa kuswali, alhamdulillah. Hilo ndo jambo la pili lazima. Jambo la tatu la lazima linaitwa at-tashahudu al-akhir. At-tashahudu al-akhiru ni tahiyatu ya mwisho. Tahiyatu ya mwisho ni ile ambayo ukikaa mwishoni utatoa salamu. Swala yako iwe raka mbili kama alfajiri, iwe raka tatu kama magharibi, iwe raka nne kama hii ya Isha. Tahiyatu ya mwisho ni ile inofuatiwa na nini? Na salamu. Ile tahiyatu kuisoma lazima. Kukaa tahiyatu, wanachuoni wanasema kaifa qaada almusalli fi tashahudihi jaza, vyovyote atakavyokaa anayeswali kwenye tahiyatu, vyovyote vile imefaa. Hata ukikaa hivyo ulivyokaa imefaa. Mikao miwili ni sunna. Kuna mkao unaitwa tarabbu na mwingine unaitwa iftirashu. Kuna tawarruku na iftirashi. Iftirashi ni ule mkao wa kukalia mguu mmoja, yani kalio moja likakalia mguu mmoja, na mara nyingi ni kwenye tahiyatu ya kwanza, ile inaitwa iftirashu. Na wa pili ni kukalia kalio moja ardhini likakaa, ile ni tawaruku. Mikao hii sio lazima, hii ni sunna, hii ni sunna. Usipokaa hivi huna dhambi na swala yako imeswihi. Vyovyote utakavyokaa sawa, na haji mtu akwambia swala batili, ila kuna mikao miwili imekatazwa na sio kama haramu, inaitwa mikao ya mbwa, jalsatul kalbi. Mkao wa mbwa umekatazwa kwenye swala. Haukukatazwa kwa maana ya kwamba swala itabatilika, yani unakuwa umetenda jambo makuruhu. Iko mikao miwili. Wanaoswali wengi wanachokijua ni kwamba mwisho wa tahiyatu ni kusema fil alamina innaka hamidun. Watu wengi wanajua tahiyatu hapo ndio mwisho wake, na huo ni uelewa wa ovyo kuliko uelewa wote duniani. Yaani ukielewa hivyo ndio umeelewa ovyo kushinda walioelewa wengine. Tahiyatu mwisho wake ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hapa ndo mwisho wa tahiyatu. Ukiona umesema Rasulullah, tahiyatu imekwisha. Linaloanzia hapa linaitwa as-salatu ala nabii, ni kitendo cha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ndiyo eneo la tatu la lazima kutamka. Waislamu wenzangu, mnanielewa? Haifai mtu ukawa hujui kusali, kwa sababu utafikaje kwa Mungu sasa? Yaani kama hujui kusali na kwa Mungu unakwenda, itakuwaje? Unakwenda kumjibu kitu gani? Lazima mtu apambane kwa nguvu, kwa gharama, kwa tabu, mpaka ajue kusali. Lazima. Sehemu ya nne ya kuongea Sehemu ya nne na ndiyo ya mwisho ya lazima kuongea inaitwa taslimatul ula. Ataslimatu alula ni salamu ya kwanza. Swala ya Kiislamu ina salamu mbili mwisho, sio? Assalamu alaikum wa rahmatullah ni upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah ni kushoto. Hivyo si mnajua salamu ya lazima ni hii ya kwanza, ataslimatul ula. Ile ya pili ni sunna. Nikiyajumuisha maneno haya, Muislamu kama anajifunza matamko kwenye swala, cha kwanza ajifunze takbiratul ihram, cha kwanza. Cha pili ajifunze suratul Fatiha. Cha tatu ajifunze tahiyatu ya mwisho na swala ya Mtume Muhammad, inaitwa salatu Ibrahimia. Cha nne ajifunze kutoa salamu. Haya ndiyo ya lazima, mengine niloacha yote sunna.